Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyeshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Basi mpenzi mtazamaji wa Kanisa la Saa 11, na kukaribisha katika jioni ya leo, nikitumai ya kwamba popote ulipo Mungu amezidi kuwa pamoja nawe. Ni wakati mwingine tena tunamshukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii ambayo ametujalia. Ningependa kukualika tuweze kuandamana hadi tamati mwa kipindi cha jioni ya leo, tunapoenda kujifunza yale ambayo Mungu amekusudia. Ila kabla ya kuweza kuleta somo ambalo tuweze kuliangazia, ningependa tuweze kupata ombi ili kwamba Mungu aweze kutuongoza kupitia kwa Roho wake Mtakatifu. Basi na tuweze kupata ombi. Baba wetu na Mungu wetu uishiye mbinguni, asante kwa nafasi ya pekee ambayo umetujalia jioni ya leo. Jina lako lizidi kuhimidiwa, maana unafaa na unastahili. Tusamee maovu yetu mahali tumeenda kinyume na mapenzi yako, kwa kunena, kutenda na hata kuwaza, ili kwamba tuweze kupata nafasi nyingine ya kuita watoto wako. Kwa nasi katika kipindi hiki tunapoenda kujifundisha, mapenzi yako yatimizwe. Roho wako Mtakatifu awe ni mwalimu wetu na kiongozi wetu. Malaika wako watakatifu waweze kutuhudumia. Mapenzi yako yaendelee kutimizwa unapoendelea kutuandaa kwa ujio wako kwa mara ya pili, maana tumefika karibu na nyumbani. Ni ombi tumeomba tukiwa na imani ya kwamba umetusikia na hata kutujibu kupitia kwa jina la Kristo Yesu aliye Bwana mkombozi wetu. Amina. Basi mtazamaji, karibu sana katika jioni ya leo. Somo letu jioni ya leo tunaenda kujifunza ni somo ambalo linatoka katika kitabu cha Mathayo, sura yake ni ya 25, aya yake ni ya kuanzia mstari wake ni ule wa 13 hadi 30. Mojawapo ya vitabu vya the Gospel Books, vitabu vya Injili. Mathayo 25:13 hadi 30. Ila kichwa cha somo letu ni ama kinahusu talanta, ama kwa lugha ya kimombo talents.
Tunapozungumzia talanta, tunapoenda kusoma kitabu chetu ambacho tumeweza kukinukuu hapo mwanzo ya kwamba tunaenda kusoma kitabu cha Mathayo 25:13 hadi 30, kinaangazia talanta. Na sasa haya maneno yameweza kutiliwa mkazo na mjumbe wa Mungu Ellen White, ambaye amenakili mambo haya kupitia kwa kile kitabu cha Christ Object Lessons chapter 25. Kwa hivyo mambo haya tunaenda kuyasoma, ama somo letu limekita katika sura ya 25 ya kitabu Christ Object Lessons na mjumbe wa Mungu Ellen White. Bila shaka katika kitabu cha Christ Object Lessons sura yake ni ya 25, ukurasa wake ni ya 325, aya ya kwanza tukiteremuka. Hii ni sehemu ya kwanza. Kwa hivyo kuna sehemu tatu ambazo tutaenda kujifunza. Tunaanza na sehemu ya kwanza, talanta. Lakini swali linakuja hivi: unafanya nini na talanta ulio nayo? Unafanya nini na talanta ulio nayo? Kabla hatujaweza kuingia katika hilo somo letu, tuweze kusoma kitabu kile cha Marko. Marko 13. Marko 13. Marko 13 aya yake ni ya 32. Anasema hivi: walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuaye, hata malaika walio mbinguni, wala mwana, ila Baba. Angalieni, kesheni, ombeni, kwa kuwa hamjui wakati ule utakapokuwapo. Mfano wake ni kama mtu mwenye kusafiri, ameiacha nyumba yake, amewapa watumwa wake amri na kila mtu kazi yake, naye amemwamuru bawabu akeshe. Kesheni basi, kwa maana hamjui ajapo bwana wa nyumba, kwamba ni jioni au kwamba ni usiku wa manane, au awikapo jimbi au asubuhi, asije akawasili ghafla akawakuta mmelala. Na hilo niwaambialo ninyi, nawaambia wote, kesheni. Haya ni mambo ambayo aliweza kuwaambia wanafunzi wake. Yesu mwenyewe aliweza kuwaambia wanafunzi wake. Basi Kristo akiwa katika mlima wa Mizeituni aliweza kuzungumza habari za kurudi kwake ama kuja kwake kwa mara ya pili, na pia akaweza kupeana ishara zitakazoweza kuonyesha ujio wake ukiwa umekaribia. Na aliweza kurudia maneno haya. Maneno yepi aliweza kuyarudia? Ni hayo tu ambayo tumesoma katika kitabu cha Marko 13:32 hadi 30 na ngapi? Hadi 37. Ya kwamba watch therefore, basi kesheni. Yaani kesheni maana yake mkeshe, mkifanya nini? Mkiomba. Hivyo anasema ya kwamba, ama alifananisha na alileta mfano ya kwamba mtu mmoja aliweza kufanya nini? Aliweza kuondoka, lakini kuondoka kwake ilikuwa ni kwamba lazima tena angeweza kurudi, ila ndipo aweze kuondoka, aliweza kuwakabidhi watu katika nyumba yake, kila mmoja akampatia bidhaa, ama aliweza kuwapatia kwa lugha ya Kimombo, he gave them goods. Kila mtu aliweza kupokea bidhaa kulingana na uwezo wake, ili kwamba aweze kufanya kazi sawasawa na vile alivyotunukiwa. Hivyo mwenye nyumba alipokuwa arudi, Anakuja apate kila mtu akiwa amefanya sawasawa na vile alivyokuwa amepewa ama kiwango alichokuwa amepewa. Hivyo anaonyesha kwamba inamaanisha nini kwa kuomba, kukesha na kuomba, yaani kwamba then he showed what it means to watch for his coming. Alionyesha kilichokuwa kinamaanisha kwa kukesha na kuomba ama kukesha kwa ajili ya kurudi kwake. The time is to be spent. Muda ungeweza ama unaweza kuweza kuwekwa sio tu kwa kiuzembe, kusubiri kiuzembe, yaani kwamba licha ya kwamba tunajua kwamba Kristo anarudi, si kwamba tungoje ama tuwe tunangoja tu kiuzembe, lazima tuwe tunafanya jambo fulani kwa pamoja na kuwa tunasubiri. Alafu anasema ya kwamba but in diligent working. Diligent ni kwamba yani tuweze kufanya kazi katika hali ya umakinifu, kufanya kazi kiumakinifu. Hii lesoni hii imeweza kufundishwa katika mfano wa talanta. Kwa hivyo mfano wa talanta ni lesoni ambayo inatufundisha jinsi ya kukesha tukiwa tunamsubiri mwenye nyumba anaporejea. Na mwenye nyumba ni nani? Tutaenda kumtambua tunapoendelea kujifunza hapa. Hivyo hiyo ni aya ya kwanza, Christ Object Lessons, ukurasa wake ni 325, aya yake ni ya kwanza. Ufalme wa mbinguni ni kama mtu aliyesafiri mbali katika nchi ya mbali. Aliwaita watumishi wa nyumba yake, akaweza kuwapatia bidhaa zake, na kwamba kwa mmoja ama wa kwanza akampatia talanta 5, na mwingine akampatia 2, na mwingine akampatia 1, ya kwamba kila mmoja alipokea. Aliyepokea 5 alizipokea kulingana na uwezo wake. Aliyepokea 2 alipokea kulingana na uwezo wake. Vivyo hivyo na aliyepokea 1 alipokea kulingana na uwezo wake. Hiyo ni Christ Object Lessons, ukurasa wa 325, aya yake ni ile ya pili. Huyu ambaye aliweza kusafiri mbali katika nchi ya mbali anamwakilisha Kristo. Kristo ndiye anawakilishwa hapa, ambaye alizungumza kupitia kwa mfano huu na ambaye karibuni alikuwa aende ama atoke apae aende mbinguni, na hivyo aliweza kuzungumza maneno haya akiwaambia wale ambao wangekuwa ni wafuasi wake ama the followers of Christ, wafuasi wake. Anasema ya kwamba hatuko kivyetu, we are not our own, hatuko kivyetu. Kwa njia gani? We have been bought with a price, tumenunuliwa kwa bei ama kwa gharama. Katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura yake ni ya 6 aya yake ni ya 20, ya kwamba tumenunuliwa kwa gharama, kwa bei ya juu, not with the corruptible things as silver and gold, sio kwa vitu vinavyoharibika kama vile silver na dhahabu, lakini na damu yenye thamani ya juu, the precious blood of Christ. Ndiyo hii imetununua. Tumenunuliwa na damu ya mwana wa Mungu, the precious blood of Christ. Hatujanunuliwa na silver na pesa pesa za ulimwengu, bali tumenunuliwa na bei ya juu. Ndicho Paulo anasisitiza hapo, na hata Petero katika Petero wa kwanza sura yake ni ya kwanza aya, mstari wake ni wa 18 na ule wa 19, na pia Wakorintho wa pili 5:15, ya kwamba basi Wale ambao wataishi wataweza kuishi wakiwa wanajua ya kwamba hawaishi kwa maisha yao, bali wanaishi wakiwa na mawazo ama na fikra ya kwamba wamenunuliwa. Anayeishi ndani yao ni Kristo. Wanaishi ama wataishi kwa ajili ya Kristo, sio kwa ajili ya maisha yao tu. Huyu Kristo ambaye aliweza kufa na akafufuka kwa ajili yetu, yangu pamoja na wewe. Jambo la kwanza hapo tumelitambua ya kwamba wanadamu wote wamenunuliwa na bei ya hali ya juu kwa kutoa, ama kwa lugha ya Kimombo, by pouring the whole treasury of heaven into this world, by giving us in Christ all heaven. Yaani kwamba Mungu kwa kumtoa mwanawe ametoa mbingu yote, ametoa zawadi ya juu. Hazina yote ya mbinguni imetolewa kupitia kwa zawadi ya kumtoa Kristo Yesu, na kwa Kristo kufa kwa ajili yetu, mbingu yote imetolewa kwa ajili yetu. Na ndiyo hii ya kwamba tumeweza kununuliwa kwa gharama ya juu sana. Wajua, wakati mwingi watu huwa wanachanganyikiwa kutoelewa ile gharama ambayo mbingu imeenda kwa ajili yetu. Mbingu imeenda gharama ya hali ya juu. Ndio maana Kristo aliyekuwa Mungu akajishusha mwenyewe akawa ama akafanyika mwanadamu. Hiyo ni gharama ya hali ya juu, kukoma kuwa ama kuishi kama Mungu, bali anachukua namna yetu, kwa mujibu wa kile kitabu cha Wafilipi 2:5-7, ya kwamba hakuona kwamba ni kitu cha kushikamana pamoja nacho, bali alishuka akafanyika mwanadamu kama wewe na kama mimi, aweze kuishi. Hiyo ilikuwa ni tendo ambalo ni la juu sana, ama gharama ya juu sana ambayo mbingu imeweza kutoa kwa faida yetu. Christ Object Lessons ukurasa wa 326 aya yake ni ya kwanza. Kwa kufanya haya, kwa kutoa hazina yote ya mbingu katika ulimwengu huu, kwa kutupatia Kristo mbingu, tumeweza kupokea mbingu yote. Mungu amenunua mapenzi yetu, kwa lugha ya Kimombo, he has purchased our will. Yaani Mungu amenunua mapenzi, mawazo yetu. Ndiposa tunafikia mahali ya kwamba sasa mapenzi ya Mungu ndiyo yatimizwe, atekeleze mapenzi yake katika maisha yetu, kwa sababu tumenunuliwa kwa gharama ya juu sana. Hivyo iwe ni mwanadamu yeyote, Mungu amenunua mapenzi yetu, amenunua mawazo yetu, amenunua akili zetu, amenunua nafsi zetu. Kila mwanadamu, awe ni muumini, awe ni asiyeamini, sisi wote ni mali ya Mungu. Sisi wote ni mali ya Mungu. Na wote tunaitwa tuweze kufanya kazi kwa ajili yake, na kwamba njia ambayo tunafanya hii kazi aidha ni kwa uzembe au ni kwa bidii, tutahitajika kutoa hesabu katika siku kuu ile ya hukumu. Siku kuu ya hukumu tutahitajika kutoa hesabu jinsi ambavyo tumehusika, jinsi ambavyo tumeitikia mwito huu wa kufanya kazi ambayo Mungu ameweza kutuitia. Na hivyo anasema ya kwamba wafuasi wa Kristo wamekombolewa ili waweze kuhusika kufanya kazi, wawe watumishi. Mungu wetu ama Bwana wetu anatufundisha lengo kuu la huduma, yaani kwa lugha ya Kimombo ministry. Kama vile alikuwa anahudumu akiwa katika ulimwengu huu, na kila mmoja wetu ameitwa aweze kuhusika katika huduma hiyo hiyo.
Katika nyanja mbalimbali shambani mwake. Kwa hivyo kila mtu ameitwa aweze kuwajibika katika shamba, aweze kufanya kazi kulingana na vile ambavyo ameitwa na kulingana na vile ambavyo amepokea talanta yake. Kwa hivyo anadokeza zaidi akisema ya kwamba Yesu mwenyewe alikuwa ni mfanyakazi, na hivyo wafuasi wake lazima waweze kudhihirisha haya, wawe na tabia kama ya Kristo, waweze kuendeleza kazi ambayo Kristo mwenyewe alianzisha, na kwamba anadokeza zaidi ya kwamba kufanya kazi ama service to God and to their fellow men, na hiyo ndiyo tunahitajika kuifanya, kufanya kazi kwa Mungu na kwa wanadamu wenzetu, kuhudumu. Wakorintho wa kwanza 6:20, maana mlinunuliwa kwa dhamani, sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Waefeso 2:10, maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Na mwisho wa Korintho wa pili 6:1, nasi tukitenda kazi pamoja naye twawasihi msiipokee neema ya Mungu bure. Yaani tusiweze kupokea neema ya Mungu bure, tuipokee na tuweze kuifanyia kazi. Tusije tukapokea hizi zawadi bure tukae nazo, tusije tukawa na talanta na tuweze kukaa nayo, bali tuweze kufanya kazi, tuweze kuleta matunda, tuweze kuleta mazao mema kutokana na yale ambayo tumeyapokea. Wakorintho wa kwanza 3:9, maana sisi tu wafanyikazi pamoja na Mungu, ninyi ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu, ni jengo la Mungu. Basi gifts ama karama za Roho Mtakatifu, karama za Roho Mtakatifu. Karama, talanta zile ambazo Kristo anatoa kwa kanisa lake zimetolewa ili kwamba ziweze kuwa ni mibaraka kwa kanisa lake ama kwa ulimwengu wote kupitia kwa Roho Mtakatifu. Anasema katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 12:8 hadi 11. Nasema haya yanayofuata. Wakorintho wa kwanza 12:8 hadi 11. Wakorintho wa kwanza 12:8 hadi 11. Nasema ya kwamba maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, anapewa neno la hekima kupitia kwa Roho, kisha na mwingine neno la maarifa, na mwingine apendavyo Roho yeye yule, mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha. Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye, kama apendavyo yeye. Kwa hivyo tunakuja kuona ya kwamba watu wote, all men do not receive the same gifts. Wanadamu wote hawapokei karama zilizo sawa, ila kwa kila mtendakazi amepata karama fulani kulingana vile ambavyo Roho anavyopenda. Kila mtu anapokea sawasawa na mapenzi ya Mungu. Hiyo ni Christ Object Lessons, ukurasa wake ni wa 327, aya yake ni ya kwanza.
Anasema ya kwamba kabla hajaweza kupaa, kabla hajawaacha wanafunzi wake, Kristo aliwapulizia pumzi wanafunzi wake na akawaambia kwamba pokeeni Roho Mtakatifu. Hiyo ni kutokana na John ama Yohana 20:22. Na kisha akawaambia, tazameni na watuma ama natuma ahadi ya Baba yangu kwenu nyinyi. Luka 24:49. Lakini ama ila haya hayangeweza kufanyika mpaka angeweza kupaa kwenda mbinguni, ndipo walingeweza kupokea hizi karama kwa ukamilifu. Not until through faith and prayer. Yaani kwamba lazima kupitia kwa imani na maombi ndipo wanafunzi wa Yesu waliweza kujisalimisha kikamilifu, ndipo walipoweza kupokea Roho Mtakatifu. Kuna jambo hapo. Ni kwa njia ya maombi, kwa njia ya imani ndipo wanafunzi waliweza kujisalimisha kikamilifu, ndiposa waliweza kupokea Roho Mtakatifu. Na kwa njia hiyo, baada ya kupokea Roho Mtakatifu, hapo ndipo waliweza kupokea vipawa mbalimbali kulingana vile ambavyo ilimpendeza Mungu. Kwa hivyo tunakuja kuona ya kwamba baada ya kupaa kwenda mbinguni, aliweza kupeana karama mbalimbali kwa wanadamu, mifano ambao ni wanafunzi wake. Efeso 4:8. Na kwa kila mmoja aliweza kufanya nini? Aliweza kupokea kulingana na mapenzi yake Kristo. Na hii ni kazi ya Roho Mtakatifu. Ana zawadi ama anatunuku kila mmoja sawasawa na uwezo wake. Wakorintho wa kwanza 12:11, Efeso 4:7. Vile vile tunakuja kuona ya kwamba karama hizi zimeshatolewa kwetu. Hizi karama zimetolewa kwetu kupitia kwa Kristo, na kwamba their actual possession, yaani kuwa nazo katika hali ya halisia, inategemea jinsi tunavyompokea Roho wa Mungu. Kuna sharti hapa. Kumbuka kwamba ahadi za Mungu ni zenye masharti. Ndiposa tuweze kupokea hivi vipawa ama hizi karama za Roho Mtakatifu, lazima tuweze kuwa na ile hitaji, tuweze kudhamini Roho Mtakatifu ambaye ndiye anazimimina ama anayetupokeza hizi karama. Na sasa hapa ndipo inakuja swali ya kwamba kuna wengi ambao hawataweza kupokea vipawa hivi ingawaje vipo mahali ambapo wanaweza wakavifikia, lakini hawezi wakavipokea kwa sababu hawajaweza kudhamini Roho Mtakatifu. Kwa namna gani? Wengi hawajaweza kufahamu Roho Mtakatifu ni nani. Wengi hawajaweza kufahamu zawadi kuu ambayo mbingu imetoa. Wengi hawajaweza kutambua mapokeo na mafundisho ya uongo ya kishetani. Kwa hivyo kupitia kwa kutambua kila ambacho mbingu imegharamika kwa uokovu na ukombozi wetu, kupitia kwa njia hii ya kutambua ya kwamba Roho Mtakatifu ni nani na kwamba Roho Mtakatifu ni uzima wa Kristo. Tunaposoma kile kitabu cha Petero wa pili 1:4 ya kwamba ni zawadi ambayo Kristo ameitoa kwetu ili kwamba kupitia kwayo tuweze kuwa warithi wa asili ya Mungu kupitia kwa Roho Mtakatifu ambaye ni uzima wa awali wa Kristo. Ndiyo Kristo ameweza kutoa kwa ajili yetu. Tumeweza kupokezwa uzima wa awali wa Kristo.
Na unapompokea Roho Mtakatifu ni kwamba unapokezwa karama mbalimbali kulingana na uwezo wako. Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo ni la muhimu sana. Haya tunayapata katika Christ Object Lessons, ukurasa wake ni 327, aya yake ni ya pili. Ahadi ya Roho haijaweza kupokelewa jinsi inavyofaa, na kwamba ukamilifu wake utaweza kufikiwa ikiwa tu tutaweza kutambua jinsi Mungu anavyofanya kazi kupitia kwa Roho wake. Na haya ndiyo shetani anayafanya. Kwamba anasema ya kwamba it is the absence of the Spirit that makes the gospel ministry so powerless. Ni kwa nini huduma ya kufanya mambo ya uinjilisti, ni kwa nini kazi ya Mungu inaonekana kwamba haina nguvu? Ni kwa nini kuna mambo kadhaa katika kupeleka injili hii ambayo tunapaswa kupeleka kwa ulimwengu wote, mbona inaonekana kwamba haina nguvu? Sababu tu ni moja hii, ni kwamba ni kutokuwepo kwa Roho wa Kristo. Dawa ni nini? Ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye suluhu katika mambo yote. Kukoma kutenda dhambi, suluhu ni nini? Kukuwa na Roho wa Kristo. Kufanya kazi kwa njia inayofaa kwa sawasawa na mapenzi ya mbinguni ni nini suluhu? Shortcut ni nini? Ni Roho Mtakatifu. Ndiyo weapon ya kufanya kazi hiyo. Lakini kwa sababu hakuna Roho Mtakatifu miongoni mwa wanaojitanisha na jina la Kristo, ndiyo maana kuna mambo mengi, ndiyo maana kunaonekana kwamba hakuna nguvu, ndiyo maana watu ni wagonjwa kiroho na wako tayari kufa kwa sababu hawana Roho wa Kristo, na ndiyo dawa na ndiyo inatia nguvu hata katika kufanya kazi. Wanafunzi wa Kristo japo walikuwa wachache, walifanya kazi kubwa kwa sababu walikuwa na Roho wa Kristo. Walijazwa na Roho wa Kristo. Ndiyo maana waliweza kufanya kazi kwa muda mchache, kwa sababu mtenda kazi alikuwa ni Roho wa Kristo. Na hata leo hii tunaweza tukafanikisha mambo yote, ikiwemo ni sawasawa na kuacha kutenda dhambi, ikiwa tunamruhusu Kristo akae ndani yetu kupitia kwa Roho wake. Ikiwa tutakuwa na dhana sahihi, tusiwe na dhana mbovu, tuwe na uelewa sahihi wa maandiko kuhusu kumwelewa Mungu, kuhusu kuelewa Kristo na kuelewa ni kipi Kristo amekifanya kwa faida yetu na ile kazi ametuachia tuweze kuifanya, na tuelewe ni kwa njia gani tunaifanya. Hatuwezi tukaifanya kivyetu, bali tunaifanya kulingana na vile ambavyo ametuwezesha. Nasema ya kwamba learning, yani kusoma, talanta, kuzungumza kwa hali nzuri, mazungumzo yaliyonyooka, kila jambo yanaweza kushikiliwa na watu, lakini hayatoshi ikiwa hakuna Roho wa Mungu. Hakuna mwanadamu, hakuna nafsi ambayo inaweza kufanya nini? Ambayo inaweza kuletwa kwa Kristo. Tunaweza tukafanya kazi ya uinjilisti, tunaweza tukafanya kazi ya uchungaji, tunaweza tukafanya kazi ya injili hapa na kule, lakini hatuwezi tukaongoa roho hata moja ikiwa hatuna Roho wa Mungu. Hakuna kazi tutakayoweza kuifanikisha ikiwa Roho wa Mungu hayupo ndani yetu. Ikiwa Roho wa Mungu siye kiongozi wetu, hakuna jambo ambalo tutaweza kulifanikisha.
Mungu atafanya kazi kupitia kwa vyombo vinavyotambua ya kwamba wao wenyewe hawawezi, bali kupitia kwake, kupitia kwa Roho wake ambaye amemtoa, hapo ndipo tunaweza tukafanikisha mambo yote. Na ndipo tumeona hapa ya kwamba hakuna roho hata moja tunaweza tukaiongoa, hakuna jambo tutaweza kulifanikisha pasipo Roho wa Kristo. Nasema ya kwamba God makes them the channel for the outworking of the highest influence in the universe. Wanaojinyenyekesha, Mungu anawafanya vyombo vya kufanikisha mambo yake katika ulimwengu huu, yaani kwa kuonesha ulimwengu ulio gizani ukweli ulivyo kwa wale ambao wamekubali kutumika na yeye. Wale ambao watanyenyekea wakubali ni kwamba Mungu atawakabidhi Roho wake, atawapa vipawa mbalimbali kulingana na uwezo wao wa kufanya kazi hiyo. Hiyo ni Christ Object Lesson ukurasa wa 328, aya yake ni ya kwanza. Na jambo lingine hapo, tunapewa kulingana na uwezo wetu, given according to abilities, kulingana na uwezo. Uwezi ukapewa vipawa vitatu ikiwa uko na uwezo wa kutumia kipawa kimoja. Uwezi ukapewa vipawa vingi ikiwa hauna uwezo wa kuvitumia. Mungu ambaye ni mwenye hekima, anapoangalia mtu anamtunukia kipawa kulingana na uwezo wake. Ndio maana wengine wako na zaidi ya wengine. Ndio maana mmoja ako na vitano, mwingine ako na viwili, mwingine ako na kimoja. Kwa hivyo kila mmoja amepokea sawasawa na uwezo wake. Hiyo ni Wakorintho wa pili 8:12. Kwa kila mmoja amepewa kulingana na uwezo wake, na kwamba aliye na uwezo wa kutumia vipawa vitano ama talanta tano anapokea tano. Ambaye anaweza akavitumia vizuri vipawa vingapi? Talanta mbili, anapokea mbili. Na ambaye ataweza kutumia kwa hekima kipawa ama talanta moja tu, naye anapokea moja. Mungu hampi vitano, anampa moja kwa sababu anaona ya kwamba anaweza akatumia iko kimoja kwa njia inayofaa. Anasema ya kwamba to the one who 5 talents have been committed is to render the improvement of 5. Ambaye amepokea vitano, kinachohitajika kwake ni kwamba aweze kuvitumia kwa njia inayofaa, aweze kuleta matokeo mazuri kutokana na vile vipawa vitano, na kwamba he who has but one, na aliye na moja tu, na aweze kuleta matokeo kutokana na hicho kipawa kimoja, akitumie sawasawa na ule uwezo wa kimoja alionao. Nasema ya kwamba Mungu anatarajia matokeo mazuri. Ni kama tu vile mkulima anaenda shambani, anatengeneza shamba lake vizuri, anafanya kila kitu, analima, anafanya hapo, anafanya upanzi, alafu anaendelea kupalilia, anatarajia mazao mwisho wa msimu wa upanzi. Vivyo hivyo Mungu naye anatarajia mazao kutokana na vipawa ambavyo tumevipokea. Nasema ya kwamba according to that a man had, kulingana kila ambacho mtu ako nacho, and not according to that he had not. Mungu hatarajii mavuno mahali ambapo hajaweza ama haoni uwezo wako wa kuweza kutoa mazao ya vitano na uko na uwezo wa kuleta zao laki moja. Kwa hivyo kulingana na uwezo wako unapokea, kama ni moja unapokea moja, kama ni mbili unapokea mbili, kama ni tatu unapokea tatu, kama ni vine unapokea vine, sawa sawa na uwezo wako. Ndivyo hivyo na Mungu anatarajia uweze kuleta mazao kulingana na uwezo ulionao. Hiyo ni Christ Object Lesson page 328, paragraph yake ni ya 3. Talanta ingawaje ni kidogo, however few, haijalishi ni ngapi unazo, lazima ziweze kufanyiwa kazi. Swali linakuja, ama swali sio hili, how much have I received? Nimepokea vingapi? Ila inafaa kuwa hivi, what am I doing with what which I have? Swali haifai kuwa ni kwamba ni vingapi nimepokea, ila linafaa kuwa hivi, ni kipi ama ni nini nimefanya na kile ambacho niko nacho. Kwa mfano hapa sasa tunapojifunza hapa, tunafaa kujiuliza hivi, kulingana na vile ambavyo Mungu amenibariki, kulingana na kipawa ambacho Mungu amenipa, ni nini ninafanya na kipawa ambacho Mungu amenipa? Nimekifanyia nini kipawa ambacho Mungu amenipa? Ndilo swali hapa ambalo tunafaa kujiuliza. Unaweza kuwa na vipawa vitano lakini haujavifanyia kazi. Pengine umetumia kimoja, vingine vinne umeviweka pembeni. Una vipawa viwili kwa mfano, havijaweza kutumika kwa njia inayofaa kikamilifu, vinafanyiwa ama vinatumika kiuzembe. Na ndipo tuliona ya kwamba kila mmoja ataweza kuwajibika na ataweza kutoa hesabu jinsi ambavyo ametumia vipawa ambavyo Mungu amempa. Na tuliona kwamba Mungu amempatia kila mtu. Hakuna mtu ambaye hajaweza kupokea. Kila mtu amepokea. Anasema ya kwamba the development of all our powers is the first duty we owe to God and to our fellow men. Kufanya vipawa vyetu viendelee kukua ama kuleta mazao ni jambo ambalo ama ni jukumu letu ambalo tunastahili kuwajibika kwa Mungu, vile vile kwa wanadamu wenzetu. Kwa hivyo tunafaa kuvifanya vipawa vyetu viendelee kupanuka kulingana uwezo wetu, na ni kwamba ni jukumu letu kwa Mungu wetu na kwa wanadamu wenzetu. No one who is not growing daily in capability and usefulness is fulfilling the purpose of life. Hakuna mtu ambaye haendelei kukua kulingana na uwezo wake ambaye anaendelea kutimiza lengo lake katika maisha haya. Hivyo kwa kifupi inamaanisha kwamba ikiwa situmii vipawa ambavyo Mungu amenipa kwa njia inayofaa, sina lengo na maisha haya. I am living without a purpose. Sitimizi lengo la Mungu katika maisha haya. Ndiposa ni kwamba kila mtu amewekwa katika ulimwengu huu kwa lengo fulani kulingana na vile ambavyo Mungu amemtazamia. Tumetunukiwa vipawa mbalimbali ili kwamba tuweze kutimiza lengo la Mungu katika maisha haya. Na ndipo tunakuja kuona changamoto ya kwamba ikiwa hatutumii vipawa hivi kwa njia inayofaa, ni kwamba hatutimizi lengo la kuishi. Then we are living without a purpose. Tunaishi bila kutimiza lengo la Mungu kwetu katika maisha haya. Alafu, in making a profession of faith in Christ, tunapojihusisha na Kristo katika maisha haya, ni kwamba tunajiweka wakfu nafsi zetu ili kwamba tuweze kufanya kazi pamoja na Mwokozi wetu. And we should cultivate every faculty to the highest degree of perfection.
Na kwamba tunaweza tukaishi tukafanikisha kwa kiwango cha juu kabisa katika mambo ya ukamilifu wa vile ambavyo Mungu amekabidhi kwetu. Anasema kwamba that we may do the greatest amount of good of which we are capable. Yaani kwamba tunaweza tukafikia mambo makubwa ambayo tuna uwezo wa kuyafikia ikiwa tutaendelea katika kila siku kukua na kufanikisha sawasawa na uwezo ambao Mungu ametupa. Hiyo ni Christ Object Lesson, ukurasa wa 329, aya yake ni ya pili. Kisha anasema ya kwamba Kristo ama Mungu Bwana wetu ako na kazi nyingi ya kufanywa. The Lord has a great work to be done. Bwana wetu ako na kazi nyingi ya kufanyika, na kwamba wale ambao wameitwa katika kazi hii waifanye kwa njia ya kujitoa katika maisha haya, na kwamba Mungu Bwana wetu anachagua wale ambao watakuwa ni mawakala wa kufanya kazi yake kila siku katika mazingira tofauti tofauti, na anawapatia majaribu. He gives them a trial, anawajaribu. Inawezekana umejaribiwa na ukaanguka. Inawezekana kwa njia moja au nyingine Mungu amekujaribu na ukaanguka. Alikuwa anakujaribu aone kama hakika unaweza ukafanya kazi hii kwa njia inayofaa, unaweza ukatumika kama chombo cha kufanya kazi yake. Sema ya kwamba the Lord chooses his own agents, anachagua mawakala wake mwenyewe, na kwamba kila siku under different circumstances, katika mazingira tofauti tofauti, anawapatia jaribio katika mpango wake wa kufanya kazi. Nasema ya kwamba kwa njia hiyo anachagua mawakala wake, sio kwa sababu wamekamilika ama kwa sababu wako na uhusiano pamoja na yeye, ila kwa njia hiyo aweze kuwafanya wawe wakamilifu. Yaani kwamba he chooses his agents not because they are perfect, but because through a connection with him, kwa njia ya kushirikiana na yeye aweze kuwafanya wawe wakamilifu. Mungu hajaweza kuchagua watu ambao wamekamilika. Anachagua watu ili kwamba aweze kuwakamilisha. Anachukua na unyonge wako ulivyo navyo, ila tu ukikubali kutembea na yeye, ukikubali aweze kukubadilisha, ataweza kukubadilisha na utafanana na yeye, na kwamba kwa njia hiyo anakufanya unakuwa mkamilifu, unakamilishwa katika shamba lake. Hiyo ni Christ Object Lesson, ukurasa wake ni wa 330 aya ya kwanza. Nasema ya kwamba Mungu atakubali tu wale ambao wanajitahidi kufikia malengo ya juu kabisa. Anaweka kila mwanadamu aweze kufanya ama kuleta yaliyo ya juu zaidi. Aim high ndilo lengo la Mungu. Asema ya kwamba moral perfection is required of all. Kukamilika kamili, tunahitajika kukamilika katika njia zote, na ndilo lengo la Mungu. Katika kutuhusisha katika kazi yake, anataka atusaidie tuweze kuwa wakamilifu. Na ndiyo maana Mathayo 5:48 ya kwamba tuweze kuwa wakamilifu kama vile Baba yetu aliye mbinguni ni mkamilifu. Kwa hivyo tunapoitwa katika mazingira mbalimbali, haijalishi mazingira gani ambayo yamekuleta katika ukweli, lakini mazingira hayo, lengo la Mungu ni kwamba tuweze kuletwa na hatimaye tuweze kufikia ukamilifu ule ambao Mungu angetaka tuweze kuwa nao, yaani kwamba tuweze kufanana, tabia yake idhihirike katika maisha yetu. Alafu anasema ya kwamba never should we lower the standard of righteousness in order to accommodate inherited or cultivated tendencies to wrongdoing. Tusiweze kushusha kiwango cha ukamilifu. Tusiweze kushusha hali ya Ukristo ili kwamba tuweze kuwafikia na wengi, tuweze kukubalika na wengi, tuweze kupata misaada ya aina mbalimbali. Bali tufanye nini? We need to understand that imperfection of character is sin. Yaani kutokukamilika katika tabia zetu ni dhambi. Ni dhambi. Kwa hivyo lazima tukamilike. Kwa mfano, ikiwa kuna wale wanaodhania ya kwamba hakuna kukamilika, inamaanisha hivi ya kwamba all righteous attributes of character dwell in God as a perfect harmonious whole. Tabia nzuri iko kwa Mungu, na kwamba Kristo kama Mwokozi wetu ako na haya mambo yote, na tutaweza kuyafikia ikiwa tutampokea katika maisha yetu. Christ Object Lessons ukurasa wa 330, aya yake ni ya pili. Na jambo lingine, wale ambao watakuwa wafanyikazi pamoja na Mungu lazima wajitahidi wapige vita ili kuwa wakamilifu of every organ of the body and the quality of mind. Ukamilifu hauji hivyo bila kufanya kazi, hauji hivyo bila kupigana vita. Lazima tupige vita vya imani ndipo tuweze kufikia ukamilifu. Hatutaamuka siku moja hivi na tuweze kuwa wakamilifu. Ni safari ambayo lazima tujitoe, tujisalimishe kwake, tushinde majaribu, tuweze kusimama imara, tuweze kukamilishwa. It's a fight. Asema ya kwamba true education, elimu ya kweli ni maandalizi ya kimwili, kiakili, katika kufanya kazi ya kila namna. Ni kufunza mili yetu, akili zetu, nafsi zetu kwa mpango wa kimungu ama katika kazi ya kimungu, divine service ama divine kazi ya kiungu, divine service. Anasema kwamba hii ndiyo elimu ambayo itadumu hata katika maisha ya milele. Ndiyo hiyo inaitwa true education. Elimu ya kweli sio elimu za ulimwengu huu ambazo ngawaje mtu ako na elimu ya ulimwengu huu, lakini unavyoangalia maisha yake naweza ukasema ya kwamba bado hajaweza kutimia, hajaweza kuhitimu, hajaweza kuafikia malengo ya kuishi katika ulimwengu huu. Kwa hivyo kuna elimu ya kweli. Elimu ya kweli vile tumeona hapa ni kwamba inaandaa mtu ili mtu katika maisha yake kimwili, kiakili, kiroho aweze kuwajibika na kufanya kazi yake, every duty, na kwamba inafundisha mwili, akili na nafsi kufanya kazi za kiungu, divine service, kudhihirisha tabia ya kiungu kwa lugha rahisi, kudhihirisha tabia ya kiungu, na hiyo ndiyo itaweza kudumu hata milele. Asema ya kwamba of every Christian the Lord requires growth in efficiency and a capability in every line. Kwa kila Mkristo Bwana anasubiri, anangoja nini? Anatarajia kukua katika hali ya kila aina katika maisha haya, na kwamba Kristo amelipa. Kuna kitu Kristo amekifanya, amelipa kama he has paid our wages, deni letu amelipa, amelipa kupitia kwa damu yake.
Even his own precious blood and suffering. Kwa kuumia amelipa deni, ili kwamba kwa kufanya hivyo amefanya haya yote kwamba tuweze kuwajibika kufanya kazi kwa ajili yake. Ametulipia deni, tusiweze kuwa wazembe. Jambo lingine tumeambiwa hapa, lazima tuweze kupigania ukamilifu, striving for perfection. Tupiganie ukamilifu. Katika kitabu cha Mathayo 5:48 ya kwamba basi nyinyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Kwa hivyo ukamilifu lazima tuweze, sharti tuweze kufikia, na sio jambo gumu. Kristo ameyaweka yote pembeni kwetu, ameyafanikisha kupitia kwa yote ambayo ameyafanya, haswa kupitia kwa kafara ambayo ameifanya. Ametupatia uzima uliokuwa wake ambaye ni Roho Mtakatifu, kwamba tunapopokea Roho Mtakatifu ndiyo tunapata nguvu ya kushinda dhambi. Hapo ndipo tunapata nguvu ya kushinda dhambi. Jambo lingine hapa tunakuja kuona ya kwamba Kristo hajatupatia assurance, hajatuhakikishia ya kwamba ndo tuweze kufikia ukamilifu wa tabia zetu ni jambo rahisi. Hilo hatujaweza kuhakikishiwa. Yaani kwa lugha rahisi ni kwamba ndipo tuweze kutengeneza tabia inayompendeza mbele za Mungu na mbele za ulimwengu huu, lazima ni vita, lazima tufanye maamuzi yaliyo makali, lazima tufanye maamuzi yaliyo yenye kujikana nafsi. It does not come to us by accident. Mambo haya hayaji kwetu. Ukamilifu huu hatuwezi tukaufikia kwa ajali, tunautafuta. Nasema ya kwamba noble character is earned by individual effort through the merits of the grace of Christ. Tabia inayofaa machoni pa Mungu inakuja kwa kufanya kazi kibinafsi, uweze kufanya kazi as an individual, kazi inayofaa, ujinyime, utafute daima, tafuta daima ukamilifu. Kila siku ni vita mpaka tutakapofikia mwisho ya kwamba sasa tumefikia ukamilifu. Na hatujaweza kuachwa hivyo, bali Mungu ameahidi ya kwamba atatusaidia kuweza kufikia ukamilifu huu. We shall have to criticize ourselves closely and allow not one unfavorable trait to remain uncorrected. Yaani lazima iwe ni kila siku ni kupambana, kama vile Yakobo hakumwacha malaika aweze kumuondokea. Alipigana na yeye akamwambia sikuachi, na hakika hakumwacha, alimbadilisha. Imebaki kwetu sisi pia tuweze kuangalia, tusimwachilie Mungu wetu, tupigane naye kila wakati kwa njia ya imani, kwa kuomba, kukesha na kuomba, kutumia vipawa ambavyo tumevipokea. Mwanzo tuweze kubadilishwa sisi wenyewe, ili kwamba hata tunapofanya mambo hii kwa wengine, ulimwengu uweze kuona ya kwamba hakika sisi kwanza tumebadilishwa kwa njia ya hii kazi ambayo tunaitangaza. Ujumbe tunaotoa uweze Kudhihirishwa mwanzoni katika maisha yetu. Nasema katika Luka 6:40 ya kwamba, Luka 6:40, mwanafunzi hawi mkuu kuliko mwalimu wake, lakini kila mtu ambaye amehitimu hulingana na mwalimu wake. Waebrania 12:4, hamjafanya vita hata kumwagika damu, mukishindana na dhambi. Ni kweli siyo rahisi. Lazima kujinyima, lazima kujitoa, lazima kupigana vita. Yaani kwamba hatujafanya vita hata kumwagika damu. Tukishindana na nini? Na dhambi. Lazima tushindane na dhambi kwa hali na mali ili tuweze kufikia ukamilifu. Jambo lingine, tuweze kuwa positive and let God control you. Tunaposema kuwa positive na tumruhusu Mungu atutawale, inamaanishaje? Christ Object Lesson ukurasa wa 331 aya yake ni ya pili. Yaani ya kwamba mtu asije akasema hivi, siwezi nikatengeneza ama siwezi nikarekebisha madoa yaliyo katika tabia yangu. I cannot remedy my defects of character. Kwa mfano mtu ni mzinzi, alafu katika mawazo yake amejipatia wazo ya kwamba hawezi akaacha uzinzi. Mtu anaona ya kwamba hawezi akaacha uongo. Hawezi akaacha tabia fulani ambayo anaona imemlemea. Hiyo inamaanishaje? If you come to this decision, ukifikia wazo hili ama maamuzi hayo, you will certainly fail of obtaining everlasting life. Uko katika njia ya kujiondoa katika uzima wa milele. Kumbuka, hakuna atakayeweza kupokea uzima wa milele ikiwa hajaweza kukubali njia hiyo, aweze kutafuta utakatifu. Watakatifu tu ndio wataweza kupokea uzima wa milele. Na kile ambacho kitatufanya tuweze kuwa watakatifu, lazima tukatae ama tujitenge na dhambi. Sema ya kwamba the impossibility lies in your own will. Kutokuweza kunakaa katikati ya yale mawazo yako ama yale mapenzi yako. Yaani we mwenyewe ndio uko na uwezo wa kuamua ya kwamba nitaweza ama sitaweza. Kumbuka kwamba Mungu anafanya kazi pamoja na sisi. Yaani tunashirikiana na yeye. Siwezi nikakaa kizembe nikasubiri Mungu aje akafanya kazi kwa niaba yangu. Lazima nishirikiane na yeye kwa namna moja au nyingine. Ndiposa nikifanya sehemu yangu, naye ataweza kunisaidia ama atanipa nguvu ya kuweza kufanya kukamilisha. Nikionyesha ile willingness, basi naye ataweza kunisaidia kufanikisha malengo yangu. Lakini nisikae niketi ningoja aniletee wokovu. Hasha. Lazima niwajibike sehemu yangu, naye Mungu aweze kukamilisha sehemu yake. Siwezi fanya sehemu yake. Nifanye sehemu yangu, naye Mungu afanye ile ambayo siwezi nikaifikia kupitia kwa uwezo ambao ametupa, na inawezekana. Na amesema ya kwamba if you will not, then you cannot overcome. Basi ikiwa hatutaweza kufikia sehemu ya kusema ya kwamba naweza kuwa mshindi wa dhambi, ninaweza kushinda. Kwa mfano ni masuala ya kuweza matengenezo ya afya. Kuna wengi wanafikiria ya kwamba hawezi akajinyima jambo fulani ambalo amelizoea kwa muda mrefu. Yaani atakufa akiendelea kujifurahisha na mambo ya muda mchache. Kwa mfano tunaposoma hapa ya kwamba Mkristo yule ambaye anaendelea kutazamia ujio wa Kristo Yesu kwa mara ya pili karibuni, lazima afanye matengenezo ya kila aina, awe mtengenezaji kuanzia mambo ya uvaaji, mambo ya ulaji, unywaji, vile anavyovinywa, mazungumzo yake, iwe ni mtu ambaye anadhihirisha ya kwamba amebadilishwa. Awe ni mtu ambaye ako na hitaji la kubadilishwa, anavyokula na anavyokunywa, matengenezo. Mtu anapofikia kiwango cha kusema ya kwamba mimi kama kwa mfano kama ni matengenezo ya kuacha kula nyama, anaona ya kwamba nyama siwezi, kama kuna kitu siwezi kuacha nacho ni nini? Ni nyama, ni soda, ni sukari, ni nini? Siwezi ishi bila hivyo. Hivyo inamaanisha ya kwamba ameshajiamulia ya kwamba haiwezekani kwake. Na mtu kama huyu sasa Mungu hatamsaidiaje aweze kuepukana na mambo kama hayo? Lakini akijiambia ya kwamba inawezekana, Mungu bila shaka anampatia uwezo wa kuachana na mambo hayo na kwamba kuembrace kitu inaitwa healthful living. Alafu hiyo utapata katika Christ Object Lessons, tulisema ukurasa wa 331, aya yake ni ya pili. Jambo lingine, many whom God has qualified to do excellent work accomplish very little because they attempt little. Yaani wengi ambao Mungu ameweza kuwatoa wafanye kazi yake wameweza kuleta mazao kidogo. Ndio maana tulisema ya kwamba kwa mfano Mungu amekupatia talanta 5, amekupatia 3, amekupatia 2. Sasa aliyepewa talanta 5 ameleta mazao ya talanta 1. Alikuwa amepewa talanta tuseme ni ya kuimba, ni ya kufanya nini, ni ya kuhubiri, kufundisha, lakini sasa yaonekana kwamba hajaweza kuzitumia ama kuvitumia vipawa alivyovipokea ama karama alizozipokea hazijaweza kutumiwa, hazijaleta mazao yanayohitajika. Na je, mbingu inamwangaliaje huyu? Asema ya kwamba haya yanafanyika hivyo kwa sababu they attempt little, wanajaribu kidogo, sio kulingana uwezo wao. Thousands pass through life as if they had no definite object for which to live. Wengi, maelfu wanapita katika ulimwengu huu kana kwamba hawakuwa na jambo la kufanya. No standard to reach. Wengi wanaishi kana kwamba hawataki kufikia ukamilifu. Tunafaa kuwa wakamilifu, tutafute daima kuwa wakamilifu, lakini tunaishi katika maisha ambayo tunaonyesha hatuna ile haja ya kuwa wakamilifu. Maisha yetu ya kila siku hatujapigana vita hata kumwaga damu. Tutafikia kiwango cha kukataa dhambi kweli? Tutafikia kiwango cha kusema ya kwamba ukweli na ukweli wenyewe usimame? Tutaendelea kushusha kiwango cha Ukristo mpaka lini? Na Kristo Mwokozi wetu yu mlangoni. Ndiposa sasa hapa tunakuja kuona ya kwamba such will obtain a reward proportionate to their works. Kwa hivyo kila mmoja atapokea ahadi kulingana na kazi aliyoifanya. Ukiwa umejaribu mengi utapokea zaidi. Ukiwa hujajaribu zaidi hautapokea zaidi. Utapokea kidogo kulingana na vile ambavyo umefanya. Jambo lingine, set a higher standard for yourself. Set a higher standard for yourself. Tuweze kujiwekea viwango vya juu sisi wenyewe. Asema hivi, remember that you will never reach a higher standard than you set yourself.
Ni kama tu vile wanafunzi wanaambiwa pale shuleni ya kwamba ikiwa ungetaka kupata alama ya juu, kwa mfano asilimia 80, lazima ujiwekee asilimia zaidi ya 80 hata 90. Lakini ikiwa mwanafunzi amejiwekea, tuseme amejiwekea asilimia kama 70, atatoka wapi apate asilimia 90? Haiwezekani. You aim higher. Ndiposa tunaambiwa hapa ya kwamba remember that you will never reach a higher standard than you set yourself. Mahali tunajiwekea viwango, hapo ndipo hatuwezi tukapita juu, ila tukijiwekea juu zaidi na tujitahidi kufika hapo, tutaendelea kusonga karibu na huko. Lakini tukishusha viwango kulingana na uwezo wetu, kwa hivyo tujiwekee kulingana vile uwezo wetu ulivyo. Let us set high standards. Inawezekana, na Kristo ndiye mfano wetu. Anasema ya kwamba then set your mark high, jiwekee alama yako huko juu, and step by step, hatua kwa hatua, hata kama itakuwa ni process yenye uchungu, kwa kujinyima na kwa kujitolea, ascend the whole length of the ladder of progress. Tuendelee kukanyaga katika ile ngazi hatua baada ya hatua nyingine. Kumbuka our high mark iko pale, tutafikia hapo. Hatutaamka siku moja kukanyaga hapa na ukanyaga na ya mwisho. Lazima tuende hatua baada ya hatua na hatimaye tutafika pale. Tutakuwa tunasonga tukiwa tunaangalia kwamba lengo letu ni kufikia katika ile alama yetu pale mwisho, na hakika Mungu atatufanikishia kufikia huko. Opposing circumstances should create a firm determination to overcome them. Kuna mazingira yanaweza kuja hapa katikati yaweze kuzuia ili kwamba usiweze kufikia malengo yako pale, lakini ya kwamba hiyo inafaa kuwa ni moja wapo ya mambo yanayotutia nguvu ya kuendelea kusonga mbele na kufika pale. Na kwamba jambo lingine, hiyo utaipata katika Christ Object Lessons ukurasa wa 331, aya yake ni ya 4. Anasema ya kwamba jambo lingine inawezekana, it is possible. It is possible, inawezekanaje? Tuweze kuwa watu wenye kutaka kufikia ule ukamilifu na tujiambie ya kwamba inawezekana. Hata wakati wengi wanasema ya kwamba haiwezekani kuishi katika ulimwengu huu ulio hivi, ya kwamba wewe huwezi ukaepuka kuwa na mwenye kutoa hongo, unaweza ukaishi katika ulimwengu huu ukiwa unaishi kwa ukweli, wakati asilimia kubwa 99.9 inasema kwamba haiwezekani. Hapo hapo ndipo inahitajika ya kwamba mmoja aseme ya kwamba inawezekana. Kwa mfano, this you may do, for Enoch pleased him, though living in a degenerate age, and there are Enochs in this our day. Yaani kwamba Enoki katika kizazi chake alikuwa peke yake, vile ambayo maandiko yanaweka ama vile ambayo maandiko yamefunua. Enoch alivyoweza kutembea na Mungu katika kizazi ambacho kilikuwa kimeharibika. Anasema ya kwamba hata leo hii katika ulimwengu huu ambao umejaa giza, ambapo huwezi ukatembea katika ofisi moja au nyingine, iwe ni makanisani, iwe ni wapi, hongo kila mahali, uongo kila mahali, mambo ambayo hayampendezi Mungu yamekita mizizi katika kila sehemu. Lakini kwamba katika ulimwengu huu leo hii kuna wengi kama Enoki wa wakati wetu, na hakika hatutaweza kuhukumiwa, hatuwezi tukahukumiwa tukilinganishwa na kina Enoki wa wakati ule. Tunahukumiwa, wanaotuhukumu ni kina nani? Ni Enoki wa leo, ya kwamba wao wamewezaje kuishi bila kutenda dhambi, wao wamewezaje kushinda haya majaribu, na mbona sio sisi? Kwa hivyo hakuna Udhuru ambayo unaweza ukautoa. Inawezekana hata katika ulimwengu huu ambao uko hivi. Kwa hivyo hata leo hii kuna wengi watakatifu leo hii wapo. Shetani amedanganya wengi wakifikiria ya kwamba wote wako namna hiyo, ya kwamba mtu hawezi akaishi maisha ya utakatifu. Lakini wapo watakatifu leo hii wanaochukia dhambi, dhambi kwao ni kinyaa. Hao ndio watakaoweza kuhukumu wa ulimwengu walio wakati huu ambao wamekumbatia maovu ya kila aina. Tusimame kama Danieli aliyeweza kusimama, mwanadamu ambaye hakuna jaribu ambalo lingeweza kufanya nini? Kumshinda. Alisimama, lakini alikuwa mwanadamu kama sisi. Alisimama na alishinda. Anasema ya kwamba do not disappoint him who so loved you that he gave his own life to cancel your sins. Tusiweze kumshusha chini, tusiweze kumwaibisha ambaye aliweza kutupenda na kutoa uzima wake ili kwamba atuokoe kutokana na dhambi zetu ambao tungeweza kufa milele. Anasema hivi, without me you can do nothing. Hakika anasema ya kwamba bila yeye, kwa mujibu wa Injili ya Yohana 15:5, ya kwamba bila mimi hamwezi mkafanya jambo lolote. Na bila Kristo, hata katika masuala ya ulaji na unywaji kinyume na mapenzi ya Mungu, hatuwezi tukafikia. Lazima tutukubali ya kwamba peke yetu hatuwezi, ila yeye ndiye atatuwezesha, na tukiwa na lile tamani la kuacha, atatuwezesha tuweze kuishi bila kutenda dhambi. Kwa hivyo anasema ya kwamba ataweza kutusaidia na kutuwezesha kuwa washindi. Anasema ya kwamba as the will of man cooperates with the will of God, it becomes omnipotent. Mawazo yetu yanapokuwa ni mawazo ya Mungu, mapenzi yetu yanapokuwa ni mapenzi ya Mungu, yaani tunapofikia kiwango cha kusema ya kwamba sasa Mungu, let your will be done regardless of what happens in our lives, tunafaa kufikia kiwango cha kusema ya kwamba mapenzi yako Mungu na yatimizwe. Basi kwa kufanya hivyo, kwa mujibu wa Christ Object Lessons 333 aya yake ni ya kwanza, vile vile wa Filipi 4:13, whatever is to be done at his command may be accomplished in his strength, or his biddings are enablings. Anapotuita anatuwezesha kuafikia haya yote. Anasema ya kwamba kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu, kutaka kwenu na kutenda kwenu, kwa kulitimiza kusudi lake jema. Wafilipi 2:13. Yoyote yanayotoka kwetu, tutafikia kiwango cha kwamba yeye sasa ndiye anatenda yote katika maisha yetu. Basi Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo kwa damu ya agano la milele, yeye Bwana wetu Yesu, awafanye ninyi kuwa wakamilifu. Na ndilo ombi langu, Mungu atufanye kuwa wakamilifu katika kila tendo jema, mpate kufaa kuyafanya mapenzi yake, naye akifanya ndani yetu lipendezalo mbele zake, kwa Yesu Kristo, utukufu una yeye milele na milele. Hiyo ni Waibrania 13:20 hadi 21. Nasema ya kwamba Wafilipi 1:6, nami niliaminilo ndilo hili, ya kwamba yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu. Aliyeanza kazi njema kwetu ataikamilisha ikiwa tu tutamruhusu. Kuna wengi hawajaweza kumruhusu Kristo akamilishe ile ambaye ameanza katika maisha yetu kwa njia moja au nyingine. Shetani amewadaa katika mazingira mbalimbali na wameweza kutoka katika kwenye njia, wakaweza kuachana na imani, wakafanya mambo yaliyo kinyume na mapenzi ya Mungu.
Hebu tuweze kujiuliza jioni ya leo, je, talanta ambazo Mungu ametupa, vipawa ambavyo Mungu ametupa, je, tumeleta mazao? Matunda tunayoonyesha ni matunda ya aina gani? Ni matunda ya tabia ya aina gani ambayo tumeyadhihirisha katika maisha yetu? Hebu na Mungu atusaidie tunapoendelea kutafakari mambo hayo na tunaposubiri sehemu ya pili ya somo hili, tuweze kuangalia talanta hizi kwa undani ambazo tunaziangalia, kwa sababu sehemu ya kwanza imekuwa ni tangulizi tu ama introduction kuhusu talanta ama vipawa ambavyo Mungu ameweza kutupa. Tutaweza kuangalia sehemu ya pili, vile vile tutaweza kuangalia hata na sehemu ya tatu, ili kwamba tuweze kusikia ni kipi Mungu ametupangia. Hebu na Mungu aweze kutubariki na tuishi sawasawa na mapenzi yake. Tuweze kupata ombi kwa ajili ya kumaliza. Asante Mungu wetu wa mbinguni, asante kwa fundisho la jioni ya leo. Umekuwa nasi tangu tuanze hadi wakati huu. Asante kwa mtazamaji na msikilizaji wa Kanisa la Sokoni Moja. Popote alipo, endelea kumbariki na kumuongoza. Asante Mungu kwa sababu hakika kuna mambo mengi ambayo umetufanyia na hatujaweza kuyadhamini. Umetupa vipawa mbalimbali sawa sawa na uwezo wetu, ila wengi hatujaweza kuishi na kuweza kuvitumia kulingana vile ambavyo umetupa. Ndio maana hatujaweza kuleta mazao yanayostahili, yamepungua kwa namna moja au nyingine. Tuongoze na endelea kutusaidia tuweze kuwa waaminifu, tufanye hii kazi kwa uaminifu ili kwamba tulete mazao yanayofaa. Katika jina la Kristo Yesu tumeomba na kuamini. Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa.
Agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.